Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaovunja ndoa yako na wanakutoa kwa ndoa yako, na wao wana shida kuliko zako na hawatoki kwa ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Wao wana shida, usiwaone wao ni malaika. Wangefungua mdomo wakwambie kwamba huwa si halali, lakini wewe unawapelekea. Mimi naona mzee, naona mwambia, hey, ingekuwa ni wangu mimi singefanya hivyo, na yeye huyo wake anafanya zaidi ya hiyo yako. Sasa mwisho utatoka na wanasema mjinga yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ujue changamoto ni kusimama na kusema nishafunga hii ndoa, kwa hii ndoa ndo zing'okingo, kwa hii ndoa ndo zibandukingo, liwalo liwe, maana ulipoingia kuna kiapo ulikula, ukatangaza kwa kifo na raha, kwa mazuri na mabaya, haya ndio yatakufunga. Haleluya. Tulitangaza msimamo. Eh? Kwanza hata saa ingine hata wazazi wanakuambia, "Ah, tumempima hatumtaki. Haya, kama hamwezi kumtaka afadhali nikufe basi." Bwana Yesu asifiwe. Ah, na Mungu mtu basi. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Mwana wangu yani mtoto analilia uwembe wake mpatie. Baada ya miezi 3 wamwona yule na begi yake ya beba kwa malengo. Ajua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ni kusimama. Ushindi haupatikani kwa kuondokea shida. Ushindi inapatikana kwa mtu.